Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uturuki yaanza harakati za kijeshi dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mashariki mwa Syria. Viongozi wa Ulaya wakemea. Maelfu ya watu nchini Ecuador waandamana kupinga kuongezeka kwa bei ya mafuta, huku rais wa nchi hiyo akitetea hatua hiyo. Kilabu cha zamani cha wapiga mbizi nchini Senegal kimeamua kushughulikia ukusanyaji wa taka, hasa bidhaa za plastiki katika ufuo wa bahari ya Atlantiki.
Na katika michezo, anajaribu tena baada ya kuikosa historia ya kumaliza mbio za marathon kwa muda wa chini ya saa 2 miaka miwili iliyopita. Eliud Kipchoge wa Kenya anatinga tena Jumamosi hii kutimiza ndoto hiyo, wakati huu katika mji wa Vienna.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Uturuki imeanza kufanya shambulio lake la kijeshi dhidi ya Wakurdi kusini mashariki mwa Syria. Kuna taarifa za mashambulio ya anga na mizinga ikiangukia katika miji na vijiji vya mpakani. Moshi unaonekana hewani. Vyombo vya habari vya Uturuki vinasema vituo vya makundi ya wanamgambo wa Kikurdi vimelengwa kushambuliwa, lakini Wakurdi wanasema maeneo ya raia ndiyo yaliyoshambuliwa. Chama Omar Matata anaarifu zaidi.
Majeshi ya Uturuki yakiwa mbioni, magari ya kubebea wagonjwa na yale ya kubebea wanajeshi karibu na mpaka wa Syria. BBC ilichukua filamu ya magari haya yakielekea kwenye kituo cha kijeshi. Huu ni ushahidi wa kwanza pengine kwa Uturuki inapanga kuishambulia Syria, na kweli inafanya hivyo sasa wakati tukiwa hewani. Awali wakiwa wanapelekwa mpakani wapiganaji waasi wa Syria wanaoungwa mkono na Uturuki. Kunaweza kuwepo wapiganaji wengine wa nyongeza waliowekwa chonjo kwa shambulio linalokusudiwa kufanywa ambalo linasababisha wasiwasi mkubwa kwa nchi za kimataifa hata kabla ya shambulio hilo kuanza.
Mark Esper, our new Secretary of Defense, and I want to congratulate you.
Mjini Washington, Rais Trump amekuwa akikutana na washauri wake wa ngazi za juu na kujaribu kudhibiti uharibifu wa mambo uliotokea.
Congratulations. You really helped already. You do a great job. As you know, we had jets that didn't work too well. We had a lot of nice talks, very friendly talks.
Amekanusha kuwatelekeza wanajeshi wa Kikurdi, washirika muhimu wa Marekani nchini Syria.
We're not police, these are fighters.
Wapiganaji wa IS kama hawa wanaweza kuwa na walinzi wachache, ikisababisha hofu kuwa baadhi yao wangeweza kutoroka. Rais Trump anasema ikiwa Uturuki itafanya shambulio, basi hilo ni tatizo la Uturuki. Kuivamia Syria kunamvutia sana Rais Erdogan. Amekuwa haungwi mkono tena na wakosoaji wanasema vita inafanya watu wasifikirie matatizo yake. Jana usiku washirika wa Uturuki wakiondoka, wapiganaji waasi kutoka jeshi huru la Syria wanasema watayashambulia majeshi wa Kurdi. Jeshi la NATO sasa linaelekea kuwa njiani vitani na kuna wasiwasi hasa juu ya uwezekano wa kutokea hasara na gharama kwa mamia ya maelfu ya raia wa Syria wasio na kosa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mzozo kati ya Misri na Ethiopia kuhusu ujenzi wa bwawa kwenye mto Nile umezidi kuwa mkubwa baada ya mazungumzo kati ya mataifa hayo mawili kushindwa kupiga hatua yoyote. Waziri wa mambo ya nje wa Misri ameituhumu Ethiopia kwa kupuuza makubaliano na kujaza maji kwenye bwawa hilo. Amesema hatua hiyo haikubaliki na itateteresha hali katika eneo hilo. Watu wasiopungua wawili wameuawa katika shambulio la bunduki kwenye sinagogi moja mjini Halle nchini Ujerumani.
Mtu mwenye silaha aliyefyatua risasi nje ya jengo kabla ya kukimbia. Polisi wamekamata mshukiwa mmoja, lakini msako unaendelea kutafuta wengine. Kiongozi wa jamii ya Wayahudi katika eneo hilo amesema mshambuliaji huyo alitaka kuingia kwenye sinagogi hilo. Takwimu za serikali ya hapo Uingereza zinaonyesha kuwa wananchi milioni 2 wa Umoja wa Ulaya wameomba kusalia hapa Uingereza baada ya nchi hii kujitoa Ulaya. Zaidi ya watu nusu milioni waliwasilisha maombi kama hayo mwezi uliopita pekee. Uingereza inatarajiwa kujitoa Oktoba 31. Wananchi kutoka Poland, Bulgaria na Italia ndio wameongoza katika kuwasilisha maombi. Rais wa Ecuador Lenin Moreno ametetea hatua za kubana matumizi ambazo zimesababisha maandamano dhidi ya serikali yake. Maelfu ya watu kutoka jamii za asili wanaandamana katika mji mkuu wa Quito wakipinga kuongezeka kwa bei ya mafuta. Hali ya tahadhari imetangazwa huku Rais Moreno akilazimika kuhamisha vikao vya baraza la mawaziri hadi mji mwingine kwa hofu ya usalama. Esther Kahumbi anaarifu.
Vurugu zimeikumba Ecuador. Hali ya dharura imetangazwa. Polisi wa kutuliza ghasia pamoja na jeshi wanapambana na waandamanaji waliojawa hamasa nje ya jengo la bunge. Baadhi ya waandamanaji walivamia jengo hilo kwa muda kabla ya kufurushwa na polisi. Sababu kuu ya maandamano haya ni ongezeko la bei ya mafuta lililotangazwa na serikali ya Lenin Moreno, hatua ambayo haijapendeza mamilioni ya watu hapa, wengi kutoka jamii za asili ambao tayari walikuwa wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Tumekuja hapa kwa sababu wamechukua mafuta yetu. Haifai. Wanaofanya kazi katika mabenki, matajiri wao wako sawa, lakini sisi tunaumia.
Wengi wamekamatwa, lakini bado hakuna dalili ya hali kutulia. Maandamano zaidi yamepangwa huku hali ya taharuki ikizidi katika barabara. Na japo baadhi ya waandamanaji walifanikiwa kuingia bunge, hawakumpata yeyote. Rais Moreno alikuwa amehamisha vikao vya serikali na baraza la mawaziri hadi mji mwingine wa Guayaquil kwa usalama wao. Kwa sasa bado anaweza kulitegemea jeshi.
No se puede violentar.
Mfumo wa demokrasia hauwezi ukakiukwa. Katiba haiwezi ikakiukwa. Huwezi ukaharibu mali ya wananchi wa Ecuador. Ndio sababu tuko hapa.
Kibarua kigumu anachokabiliwa nacho ni hicho cha mafuta. Kitovu cha uchumi wa Ecuador kimepungua kwa karibu nusu tangu wakati mzozo huu ulipoanza, huku jamii za asili zikiweka vizuizi katika viwanda vikuu vya mafuta. Namna hali hii inavyoendelea ndivyo uchumi unavyozidi kuharibika. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Uturuki imeanza mashambulio dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mashariki mwa Syria. Kuna ripoti za mashambulio kutoka angani ambayo yanalenga miji na vijiji vya Syria. Wakurdi wameapa kupambana na Uturuki. Rais wa Ecuador Lenin Moreno ametetea hatua za kubana matumizi ambazo zimesababisha maandamano dhidi ya serikali yake. Maelfu ya watu kutoka jamii za asili wanaandamana katika mji mkuu wa Quito huku hali ya dharura ikitangazwa. Matumizi ya bidhaa za plastiki na njia tunaotumia kuzitupa huchafua sayari yetu na kutatiza wanyama na mimea. Mfano mzuri wa tatizo hilo upo Dakar na katika ufuo wa kisiwa cha Gorée, pakiwa na tani za uchafu wa mabaki ya plastiki katika bahari ya Atlantiki kutokana na uchafu unaotupwa katika bahari hiyo kila mwaka. Kilabu cha zamani cha wapiga mbizi mjini Dakar huko Senegal kimeamua kushughulikia suala hili binafsi. Mariam Omar anaripoti.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, tani milioni 8 ya plastiki hutupwa katika bahari kila mwaka. Katika mji mkuu wa Senegal, Dakar, vita kukabiliana na uchafu unaosababishwa na plastiki vimepamba moto. Shukurani kwa timu ya wapiga mbizi wanaofanya shughuli zao chini ya jina Oceanium.
Imechafuka sana.
Kwa bahati mbaya, baadhi ya wakazi wa sehemu hii wanatupa taka zao ndani ya maji. Inasikitisha.
Kutokana na kiwango cha hewa ya oksijeni, wapiga mbizi hawa wana saa moja tu kuwa chini ya bahari kukusanya taka. Ni kazi kubwa sana hii, na hofu ni kuwa juhudi zao ni sehemu ndogo sana, kwani Senegal huwa na tani 250,000 za taka katika bahari ya Atlantiki kila mwaka. Imetimia miaka 2 sasa tangu Oceanium kuandaa shughuli yake ya kwanza kabisa ya kusafisha bahari. Kwanza sasa mpango ni kuongeza shughuli hizo kwa kuzifanya mara moja kwa mwezi, na ikiwa fedha zitapatikana, basi inaweza kutarajiwa kufanywa mara moja kwa wiki.
Tulitambua kuwa bahari ni chafu sana.
Beaucoup de personnes croient que la mer est une poubelle, donc ils jettent n'importe quoi.
Watu wengi huchukulia bahari kama jaa la taka. Kwa hiyo wanatupa kila kitu, ndio sababu tuko hapa kusafisha.
Donc c'est la raison pour laquelle on est là pour nettoyer, quoi.
Mwaka 2015 nchi ya Senegal ilipitisha sheria ya kupiga marufuku uuzaji wa mifuko ya plastiki. Na katika kisiwa cha Gore, eneo maarufu sana kwa watalii huko pwani ya Dakar, hali ni mbaya sana kutokana na uchafuzi huu.
Là, on est en période d'été, donc c'est
Watu wanaokwenda katika fuo za bahari wanakunywa vinywaji na kujifurahisha, na ikiwa hakuna jaa za taka, uchafu huachwa kule kule ufuoni, na wakati bahari inapofurika, vyote husombwa na maji na kuingizwa baharini.
Shughuli ya kundi hilo ya usafishaji hivi karibuni kabisa iliweza kuzoa mamia ya kilo za taka kutoka baharini. Ni mwanzo tu, lakini bado safari ni ndefu kwa Senegal kufikia lengo la Rais Macky Sall la kuitaka Senegal kuwa nchi isiyokuwa na taka. Mariam Omar, BBC.
Na hapa London, wanaharakati wa mazingira wanajiita Extinction Rebellion wamepiga kambi tangu mwanzoni mwa wiki eneo la Trafalgar Square, wakiandamana kushinikiza serikali ya hapo Uingereza na nyingine duniani kuchukua hatua za haraka kukabiliana na uchafuzi wa mazingira, dharura za ekolojia na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Zaidi ya watu 600 wamekamatwa hapa London kutokana na maandamano hayo yanayofanyika pia katika miji ya Berlin, Paris, Amsterdam na Sydney. Zawadi Machibya alikwenda Trafalgar Square na hii hapa taarifa yake.
Ni eneo maarufu katikati mwa jiji la London, Trafalgar Square. Tangu siku ya Jumatatu, ni siku ya tatu leo, kumegeuzwa kuwa ni eneo la maandamano. Watu wanalala hapa, wanakula hapa, lakini pia wanafanya mikutano kama unavyosikia nyuma yangu. Hili eneo ni moja katika maeneo 11 ambayo yametengwa na waandamanaji, wanaharakati wa mazingira. Wanapiga kelele kuhusiana na serikali mbalimbali duniani zichukue hatua za dharura kuokoa ekolojia na kushughulika na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kufanya haraka iwezekanavyo kupunguza hewa ya ukaa, kupunguza aina mbalimbali ya uchafuzi wa mazingira. Jiji la London ama serikali ya Uingereza imetumia karibu dola milioni 16 kwa wiki moja tu kujaribu kutunza usalama na kuhakikisha kwamba shughuli zingine za kiuchumi zinaendelea. Eneo limejaa na litakuwa hapa na watu wengi kutoka maeneo mbalimbali kwa muda wa siku 14, na kesho wanapanga kwenda uwanja wa ndege wa City Airport kuzuia ndege utaelewa katika eneo la barabara, kuzuia ndege zisiweze kupita katika harakati tu za kueleza kile wanachotaka kukitoa ujumbe kwa watu. Na mbele yangu hapa basi ninaye mmoja wa waandamanaji. Hello.
Hey, hi.
What's your name, please?
Daverick is my name.
Daverick, you told me you're coming from Devon.
Yeah. I come all the way from Devon for this. I'm here for a week because I really want to make a stand for this planet.
Nimekuja kutoka Devon, nitakuwa hapa wiki nzima. Nataka kuonyesha msimamo.
We're in a really desperate times.
Tuko kwenye hali mbaya sana kimazingira.
95% of people being highly supportive and actually thank us for doing what we're doing.
Asilimia 95 ya watu hapa wanatuunga mkono.
Thank you, Devon.
Yeah.
Naam, ni mmoja wa waandamanaji anatoka Devon, sehemu mbali kidogo kutoka jiji la London, akijaribu kuelezea ujumbe kwamba na watoto na jamaa na familia, kuweza kuwafikishia ujumbe ili kwamba serikali na viongozi wa dunia wachukue hatua za haraka kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na sana sana mioto inayojitokeza kwenye misitu mikubwa kama Amazon na siku chache zilizopita Singapore na maeneo mengine mbalimbali duniani.
Ni Zawadi Machibya huyo akiwa katikati ya jiji la London. Shirikisho la soka duniani FIFA lataka mamlaka ya Iran kuruhusu wanawake kuhudhuria mechi za wanaume pia viwanjani. Taarifa hiyo na nyingine nyingi atakuwa nazo Wazir Khamsin punde tu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhra, na tunaanza na riadha ambapo mwanariadha wa Kenya Eliud Kipchoge anajaribu tena kile alichojaribu miaka miwili iliyopita, kumaliza mbio za marathon kwa muda wa chini ya saa 2. Hizo ni kilomita 42. Iwapo Kipchoge atatimiza azma hiyo, haitaorodheshwa kama rekodi. Kwa sasa yeye ndiye anayeshikilia rekodi ya dunia ya marathon, muda aliyokimbia mjini Berlin Septemba mwaka jana. Jumamosi hii atakuwa mjini Vienna, Austria. Lin Wachira anaangazia safari yake.
Kwa maisha siamini kusema hii haiwezekani. Naamini kwamba hii inawezekana. Napenda kufanya historia ili nifungulie mlango wala watu wengine wafanye wakimbie ndio wafanye historia pia. Nimeshasema tarehe 12 mwezi wa 10 nitakimbia chini ya masaa 2. So nimeshaweka akili yangu na roho yangu.
Miaka miwili iliyopita Kipchoge alishiriki jaribio lingine la kukimbia chini ya masaa 2 mjini Monza, Italia, lakini akapungukiwa na sekunde 26.
Ilifungua mioyo ya watu kwamba yote inawezekana.
Kipchoge atajitosa katika jaribio la mwaka huu akiwa na uzoefu na uelewa wa uzito wa ndoto hii. Lakini nini haswa sababu yake kuwa na imani atafaulu mwaka huu?
Mji wa Vienna ni ile watu wanasema ni mji wa spoti. Ya pili ni kwamba Vienna ni flat. Vienna ni mrefu sana kukimbia, ni mzunguko mmoja ni kilomita 9.6 na temperature yake iko mzuri sana.
Sawia na ilivyokuwa miaka miwili iliyopita mjini Monza, Kipchoge atakuwa na kundi la waweka kasi wa kutajika kutoka kote duniani.
Wananisaidia kwa upande wa mazoezi, wananisaidia kwa upande wa kunipatia motisha kimawazo, na pia nasaidia wao kimawazo, upande wa mazoezi pia nasaidia wao.
Kando na waweka kasi, kuna jambo lingine ambalo linampa Kipchoge motisha. Mjini Monza, Kipchoge anakiri aliwakosa sana mashabiki.
Mashabiki ni roho ya spoti, na saa ile nakimbia, ukisikia sauti yao, hiyo ndio inakufanya ujue uko na support mingi sana kwa binadamu wenzako.
Ni mwanariadha Eliud Kipchoge mwenye umri wa miaka 34. Na timu ya soka ya England inasema itaondoka uwanjani iwapo suala la ubaguzi litajitokeza wakati wa kuwania kufuzu kwa michuano ya bara Ulaya mwaka 2020. Hayo ni kwa mujibu wa mshambuliaji wao huyu hapa Tammy Abraham. Tammy aliongeza kuwa kama jambo kama hilo litafanyika kwa mmoja wao ni sawa na kuwahusisha wao wote. Vijana wa Gareth Southgate wanacheza na timu ya Jamhuri ya Czech siku ya Ijumaa na baadaye Jumatatu watakabiliana na Bulgaria. Mechi yao na Bulgaria itachezwa bila mashabiki uwanjani kwa sababu ya matukio ya kibaguzi kwa misingi ya rangi yaliyowahi kutokea mwezi Juni. Shirikisho la soka duniani FIFA linasema litakuwa na msimamo thabiti kuhakikisha kuwa wanawake wanaruhusiwa kuhudhuria mechi za kandanda nchini Iran. Mwanaharakati wa kike alifariki dunia mwezi uliopita baada ya kujichoma moto wakati akisubiri kesi yake aliyotuhumiwa kuhudhuria mechi akiwa amevaa kama mwanamume. Kimsingi nchini Iran wanawake hawaruhusiwi kuhudhuria mechi uwanjani wakati wanaume wanacheza, lakini FIFA inasema imehakikishiwa na mamlaka ya nchi hiyo kuwa wanawake wataruhusiwa kuhudhuria michuano.
There is women's football in Iran. We have women's football representatives here from Iran, and this is great.
Kuna soka ya wanawake nchini Iran. Tuna wawakilishi wa kandanda hapa kutoka Iran, na hilo ni jambo zuri, lakini tunahitaji wanawake wa Iran waruhusiwe kuhudhuria mechi za wanaume.
But we need Iranian women as well to be able to attend the men's game.
Tunapaswa kushinikiza hilo kwa heshima, lakini pia kwa umuhimu na msukumo pia.
And we need to push for that with
Hatuwezi kusubiri kwa hilo.
respect, but in a strong and forceful way.
Tumehakikishiwa mechi ijayo ya kimataifa ambayo itakuwa Alhamisi, wanawake wataruhusiwa kuingia uwanjani.
We cannot wait anymore. We have been
Alikuwa mshambuliaji wa timu ya Sweden Zlatan Ibrahimovic ameenziwa kwa uzinduzi wa sanamu yake katika mji wake wa nyumbani Malmo. Ndio shamra shamra hizo, na mchezaji huyu mahiri wa zamani wa Manchester United na Barcelona aliungana na umati mkubwa wa mashabiki kwa ajili ya uzinduzi huo. Sanamu hii yenye urefu wa mita 3 na imeundwa kwa shaba huenda ikawa ya kwanza kumwonyesha mchezaji soka akiwa kifua wazi.
Ikiwa ni ishara ya namna Ibrahimovic anashangilia wakati amefunga goli. Naam Zuhra, ni hayo tu katika michezo kwa leo.
Shukran sana Wazir kwa taarifa hizo za michezo. Tuende kwenye masuala ya maonyesho, ambapo maonyesho ya sanaa za kisasa za Afrika zimefanyika hapa London. Maonyesho haya hufanyika kila mwaka katika miji ya New York, Marekani, Marrakesh nchini Morocco na pia hapa London. Maonyesho haya hutoa nafasi kwa wasanii kuonyesha kazi zao na pia kuunganisha wasanii wa bara la Afrika na wenye asili ya Afrika. Alice Muthengi anatuarifu zaidi.
Maonyesho ya saba ya sanaa yajulikanayo kama 1 hadi 54 yameanza hapa London. Kazi kutoka kwa wasanii wakubwa na wanaochipukia zinaonyeshwa. Hii inaonekana kama mlango wa fursa kwa wasanii wengi kutangaza sanaa zao.
I think it's very, very important because it's one of the main stages, one of the main forums that discusses, that artists come and show at, that artists meet artists, that curators come.
Nadhani ni muhimu kwa sababu ni jukwaa kubwa kwa wasanii kukutana na kujadili kazi zao. London mwezi Oktoba ni wa sanaa na wasanii.
London in October is all about art and everybody passes through 154.
Kazi za wasanii 140 kutoka Afrika na kwingineko zinaonyeshwa. Takriban watu 18,000 wanatarajiwa kushuhudia sanaa hizi. Mbali na kuuza kazi hizi, lengo la maonyesho ni kuunganisha wasanii wanaoishi Afrika na wanaoishi ughaibuni.
We realized that, also the artists from the African diaspora in different cities where we were traveling had no representation or were not included in all those international art fair and art on the international stage, in museum, in international collection.
Tuligundua kuwa wasanii wenye asili ya Kiafrika katika miji tofauti tofauti hawakuwa na uwakilishi au hawakujumuishwa kwenye maonyesho ya kimataifa. Kwa hiyo kwetu sisi ni muhimu sana kwa wenye asili ya Kiafrika kuonekana wanapata nafasi ya kusikika na vile vile kuwa katika sehemu ya maonyesho haya.
So for us, it was important that, whoever had, that feeling that they belong with this African heritage, they had to be heard and be part of 154.
Msanii huyu kutoka Marekani anaonyesha kazi yake kwa mara ya kwanza. Anahisi kuwa hapa ni mahala pekee wasanii wenye asili ya Kiafrika wanaweza kujumuika pamoja.
There's always either the African American
Ukiwa na utajiri wa sanaa za watu wenye asili ya Afrika, ni muhimu kuwa na mawasiliano, iwe asili ya Afrika kutoka Marekani au visiwa vya Caribbean au hata Ulaya.
there's pockets, but they're never all in one space speaking to each other, where you can go and travel all the continents and see the artwork that's been in conversation through other means, but in one space.
Unajua kuwa sanaa ipo, lakini sio katika sehemu moja ambapo mnaweza kuwa na mazungumzo.
Na wakati sanaa za kisasa za Afrika bei zake ni za chini ukilinganisha na kazi nyingine ambazo huweza kuuzwa kwa mamilioni ya dola, maonyesho kama haya yanawapa wasanii nafasi inayohitajika ya kutangaza kazi zao. Alice Muthengi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu Wilson Kipchoge kutaka kuweka rekodi mpya ya marathon. Tunaanza naye Wilson Chenge, tutamwona hapo sasa hivi, anasema penye nia pana njia. Hiyo pia inaweza kuwa mbinu ya kuwavunja moyo washindani wake. Vile vile kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Zakaria Nyerere anasema akijipa moyo atafanikiwa, kila kitu ni kujituma. Ukitaka kufika mbali ni lazima ujiamini, yote yanawezekana. Na vile vile Kipkorir Koech anasema nina imani kubwa, bila shaka atafanikiwa endapo kila kitu kitakuwa shwari, ikiwemo hali ya hewa. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Naam Zuhra, najua watu wote wanaangazia mambo ya Jumamosi ya Eliud Kipchoge atafanya nini.
Nakwambia mimi mwenyewe nitamshangilia.
Hadi kesho tukijaliwa, mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.